Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, inasikitisha na kuletea taarifa ya masikitiko ni ya kuhusu vita ya Ukraine dhidi ya Urusi, ambapo Urusi wameshashambulia iwapo juzi na kujeruhi wanajeshi na raia wa kawaida huko Ukraine. Sasa naona habari zinasambaa kwamba rais wa Ukraine ametangaza amri ya wanaume wa nchi hiyo walio na umri kati ya miaka 18 hadi 60 kutokukimbia nchi na badala yake wabaki nchini humo. Kwenye tamko lililotolewa saini na rais huyu siku ya Alhamisi, imenukuliwa akisema, ili kuhakikisha ulinzi wa serikali, kudumisha utayari wa mipango ya uhamasishaji wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine na vikosi vingine vya kijeshi, uhamasishaji mkubwa unatakiwa kufanyika pamoja na katika miji mikuu ambayo ni Kiev na miji yote mikubwa ya huko Ukraine. Takriban raia 57 wamekufa na 169 kujeruhiwa tangu Urusi ilipoanza uvamizi ndani ya nchi hiyo ya Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa afya wa hapo Ukraine, Viktor Lyashko. Hii ndio habari kuhusu vita dhidi ya Ukraine na Urusi. Baba wa familia wamelazimika kusafirisha wanawe na wake zao sehemu salama ili waendelee kupambana na hii vita. Kwa hiyo huko hali si shwari. Na nilisoma magazeti muda fulani, habari zilikuwa zinasema kwamba watu kama Watanzania sisi walishauriwa Watanzania waliopo kule Ukraine wote warudi Tanzania, wasitishe kazi zao kwanza, kwa sababu hiyo vita wanahisi inaweza ikatokea, maana rais wa Urusi alikataa kabisa kukaa chini na kuzungumza na Umoja wa Mataifa na watu wote. Kwa hiyo sasa tunategemea kuona itafikiaje hii tamati, ila watu wa Ukraine wote wameamua kujipanga na kupambana. Wanaamua kujiandaa ili kuenda kupigania nchi yao. Wengi wamesitishwa na hii habari na wengi wanalalamika, ila ndo kama hivyo, hatutajua mengi mpaka tuone ikiwa tajiri vipi hapo mbele. Tutaendelea kutoa taarifa zaidi. Endelea kuwa na sisi ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya TzSpy TV, uendelee kupata taarifa inayojiri huko Ukraine na huko Urusi kwenye hii vita yao itakayotokea.
Na rais wa Marekani hajakaa kimya. Kama unavyojua rais wa Marekani anaitwa Joe Biden. Hajakaa kimya, yamebidi aongelee kuhusu hili swala la hili vita.
Asante. Amesema kwamba yeye na wanajeshi wake wa Marekani ambao wamepelekwa Ulaya hawatoingilia Ukraine kupigana kati ya vita inayosababishwa na Russia. Niseme wazi, wakimnukuu Joe Biden anasema, niseme wazi, hizi ni hatua za ulinzi kabisa katika upande wetu, hakuna nia ya kupigana na Urusi. Haya ndo maneno aliyosema Rais Joe Biden mwanzoni wa mwezi huu. Rais Joe Biden aliingia NBC News kwamba hatuzingatia hali yoyote ambayo ni pamoja na kutuma wanajeshi wa Marekani kuwahamasisha Wamarekani ambao wapo nchini Ukraine. Hakuna aliyesema, hakuna hiyo. Itakuwa vita ya dunia wakati wa Marekani na Warusi wakianza kupigana risasi.